Wengine wanaingia kwa kuharibu mazingira yetu.
Waziri wa mabadiliko ya tabia nchi, mazingira na misitu Soipan Tuya amesema kwamba maafisa wanaendelea kujihusisha na ukataji miti kiholela watasimamishwa kazi. Anajiri siku moja baada ya Rais William Ruto kutoa amri ya kufutwa kazi kwa maafisa 23 wa Kenya Forest Service.
Kwa Kiswahili, hawa watu 23 ni wale ambao uchunguzi umeshakamilika na wamepatikana kuwa wamejihusisha grossly in kushiriki na wale wahalifu ambao wanaharibu misitu, na ni kazi ya mkurugenzi mkuu, the CEO, na letu ni kuhakikisha tu ya kwamba hatua kamili imechukuliwa, and the real action is the dismissal because they are in gross misconduct. As to HR policies and labor laws, of course, anyone aggrieved is free to express any infringement of their rights, including labor laws. So the individuals will be free to pursue whichever recourse they think they are entitled to. In terms of board members, I say there's an array from sawmillers to individual members of the public, various levels of officers of the Kenya Forest Service, and the investigations are going on. And I just said it doesn't matter which level you are in, either a board member, a senior management member of KFS, or a junior staff, action will be taken so that Kenyans can also take us seriously when we say we want to plant 15 billion trees.
Huku soko